Ili usipitwe na matukio mbalimbali na uwe wa kwanza kutazama video zetu, tafadhali bonyeza neno subscribe hapo chini ya video hii, kisha bonyeza alama.
Oh, naam, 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 naam. Mambo yanakuwa bam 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 bam. Ya wasanii wa Bongo wanazidi kufanya vitu, wanazidi kumwaga vitu ndani ya TZ. Hii inamaanisha mziki wa Bongo unazidi kulipa, unaingiza mamilioni na mabilions ya money, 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 money. Sasa ya kabla ya yote, kabla huja subscribe channel yetu, tafadhali subscribe channel yetu. Yep, na bonyeza notifications ili kuendelea kupata notifications zetu kuhusiana na pale tu tunapokuwa tume upload ama kuweka video jijiji kuhusiana na masuala ya Bongo, wasanii na East Africa nzima kwa ujumla. Okay. Aha, this time ni kuhusiana na Ali K, Alikiba, msanii mkongwe huyu kwenye masuala ya muziki, anafahamika kwa uimbaji wake mzuri na ana mashabiki wengi ndani ya TZ. Unapozungumzia Alikiba, ni unazungumzia ni mtu mwenye ushindani na Bongo TZ tunazungumzia watu wenye ushindani wakubwa. Kuna Diamond Platnumz, kuna Alikiba, kuna Harmonize. Yeah, okay. Alikiba bwana amekaa kimya kwa muda mrefu sana kuhusiana na masuala ya mali zake. Umeona? Ya, tumekuwa tukimsikia kwenye ngoma kali, lakini kwenye masuala ya mali Alikiba alikuwa iko pembeni sana. Umeona? So hivi juzi kati Alikiba alifunguka kwanza kuhusiana na masuala ya mashamba yake, kumbe anamiliki mashamba ya nyanya na vitu vingine kama hivyo. Sasa leo kilichotokea bwana ni mzee mzima na yeye ameamua kujitutumua na kujionyesha. So kwamba ameamua kuonyesha mwamba wake na ufalme wake kwamba yeye hayuko kimya na hayuko kinyonge, pesa mzigo mwingi anaingiza na yeye sio poa. So kilichotokea, Alikiba yeye ameamua kufunguka na kuonyesha ya mjengo wake mkubwa anaomiliki ambao aliununua kwa thamani ya zaidi ya milioni 850. So very expensive. Na ukitizama ni mjengo wa kifahari sana. So kwa Alikiba kuweza kumiliki imekuwa ni jambo la kushtusha kidogo by the way, kwa sababu tuliona ni mtu ambaye ama amezoeleka ni mtu fulani hivi ana maisha ya kimwinyi ambaye anaishi kimya kimya, hataki kujionyesha. Maybe watu wanadhani ni kiasi fulani ambapo inapelekea mpaka watu wanadhani kwamba labda mzee mzima kwamba masuala ya kipesa anampiga chenga, so we don't know. Lakini kilichotokea ndio hicho bwana, mtu mzima Ali K ameamua kuposti na kuweka mjengo wake na umiliki. Ni mjengo wa thamani ya milioni 850. Ya, ni mjengo fulani hivi wa kifahari, yani hatari sana, yani pande zile mwanangu, noma noma sana. Okay, yeah, hiyo ndio habari kuhusiana na Ali K Alikiba wa TZ, naye ameamua kuanza kuonyesha mali zake alizokuwa nazo. Maana yake alikuwa yuko kimya sana tofauti na wasanii wengine wa KTZ. Hiyo ndio habari kamili kuhusiana na msanii huyo Alikiba, msanii wa Bongo TZ. Okay, na kama hujasubscribe basi tafadhali usisahau na usisite kusubscribe channel yetu, na kama na comments na unataka tulete taarifa nyingine yoyote ile, basi comments. Yeah, mambo ni kama hivyo.